I live
Ai, na nimemisi aje hii nini yake.
that
Sijui huyu jamaa. Joachim, usi Joachim.
ya kwamba Rais William Ruto ni candidate mzuri sana wa kukua one term, kwa sababu amevunja rekodi zote, imebaki moja tu ya
Anaitangwa nani? Joachim. This is Joachim bwana.
Huyu ndio wale wa
kukua one term.
Eh, huyu ni Joachim.
Jeevanjee wale.
Nikontrolie, acha niongee. Sawa, sawa.
Wale hawakushika, the first assistant minister kukaa kwa cabinet, William Ruto. The first deputy president to become president, William Ruto. The first president to serve one term, William Ruto.
We are there. We are there.
Na hapo tumesema wale watasikia vibaya wasikie,
Ken. Kabisa.
Ndio, waambie.
wale wa broad based wameze painkiller peke yao. Hatuwezi kukakuwa na president ambaye amefanya serikali inakaa kama advertising agency. Anaenda Meru, ana launch mtaro, anazunguka na lori imebeba pole za stima, ana launch transformer huko Webuye, anafungua masoko. Yani sasa hiyo ni mambo gani? Mr. Speaker, mambo ya affordable housing imeleta shida mpaka baba mwenyewe ako kwa broad base, lakini amesema hapana, hiyo haiwezekani. Umechukua pesa kutoka kwa huyu ndugu ukasema unaenda kumjengea nyumba. After kuchukua hiyo pesa unaenda una invest kwa treasury bills and bonds. Alafu you go look for a private developer tena akuja na pesa yake. Then unampatia government land kama hii Jacaranda. You have looked for a private developer coming with his own money, you give him public land, anajenga units. Akishajenga units anapatia serikali 30%.
Haya.
Anauza 70. Hizo 30% zenye serikali imepewa inauza. Enda uangalie studio apartment unit ni pesa ngapi. Ukuje uniambie kama that is affordable housing. By so doing tutakuwa tumeuza shamba ya serikali kwa private developer. Alafu tukuje hapa tuseme ati 10 bila break. 10 bila break ni lori ya Masai na inakuwaga inaweza ua watu. Eh? Ah, sijasema wa Masai wako. Ili ukuwe na lori.
Amesema lori.
Ili ukuwe na lori lazima uwe ni tajiri.
Wewe ni Masai. Masai wanavaa lori ama
Under normal circumstances hauwezi ukapanda lori iko na miguu 10 na haina brake. Not unless you want to commit suicide. Na sisi tumejipanga huko Western, tuko na mtu ananguruma polepole.
sema jina yake.
Wanasema alikuwa tu amejifungia na pale Trans Nzoia, leo wamemuona kule Shinyalu.
Aha. Aha.
It was just a stopover.
Eh.
Hakuwa ameita rally and you could see the mammoth crowd.
Eh. That's it.
Wale walikuwa wanasema Natembeya hawezani, shauri yenu. Sisi tumejipanga, William Ruto Sugoi mapema next year tarehe 18 mwezi wa 8.